ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Tukae chini na wote tutulie. Niombe tukae chini na wote tutulie, tumsikilize Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kile ambacho anachotaka kusema katika usiku wa leo. Karibu sana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Utulivu ni muhimu kwetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ila yawmiddin wa ba'd. Mimi Sheikh Abubakar Zuberi, Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu, ninatangaza kwamba mwezi haukuonekana. Tumefuatilia katika vyanzo vyetu pamoja na watu ambao tunashirikiana nao Kenya, Zanzibar, kote mwezi haukuonekana. Na kwetu hapa Tanzania mikoa yote tuliwasiliana nayo, lakini mwezi haukuonekana. Kwa hiyo nimethibitisha hilo na tunatangaza wazi kwamba kesho tunaendelea kufunga mwezi wa Ramadhani kukamilisha siku 30 za mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunako siku ya Jumamosi ndiyo itakuwa siku ya Eid al-Fitr. Kwa hiyo nawatakia Waislamu wote wa Tanzania kuweza kumaliza mfungo wa Ramadhani kwa kukamilisha siku 30 na kujiandaa kesho kwa ajili ya Eid al-Fitr. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia kutoka ofisi za BAKWATA makao makuu, tumsikize Mufti tena.
Ninaunganisha maelezo hapa hapa kwa wageni wangu ambao tumewaalika kutoka sehemu mbalimbali, Sada Sufara wa Masri, Irani, Uturuki na ndugu yangu Sharifu wa Komoro ambaye ndio mwenyekiti wa mabalozi Tanzania, pamoja na viongozi mbalimbali, masheikh mbalimbali na wageni waalikwa mbalimbali, hata ndugu zangu wa Saigoni mnaona hapa wameniitikia, pamoja na wakina mama mbalimbali mliohudhuria kwa ajili ya futari hii jioni hii, kwa ajili ya kuja kufuturu pamoja na viongozi wenu wa baraza hapa makao makuu baraza. Nawahusia tuendelee kukamilisha mwezi wa Ramadhani, na nawahusia tujiandae vizuri na Eid al-Fitri, lakini nawahusia vile vile kuyafanyia kazi ya mafunzo tuliyopata katika mwezi mzima wa Ramadhani. Niwatakie Ramadhani njema, lakini pia niwatakie Eid njema. Wa kullu amin wa antum bikhair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kuzungumza maneno haya, pia ninawaruhusu wageni wangu kuweza kurejea katika maelezo mahala mwao, na ninawakaribisha nyote kwenye baraza la Al-Eid siku ya Jumamosi kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere wakati wa alasiri kuanzia saa 8 watu wafike pale, na tunatarajia kwa amri ya Mungu na idhini yake mgeni wetu rasmi atakuwa Doktora Mama Samia Suluhu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana kwa kusikiliza.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia ni Mufti wa Tanzania huyu.
Lakini swala ya Eid al-Fitr kitaifa itafanyika hapa hapa msikitini Muhammad 6 na hapa makao makuu. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote waje wasali. Sada sufara alaikum bi salati al-Eid huna fi masjidina hadha, na wakina mama wote tunawaomba Sababu Mheshimiwa Rais tunatarajia pia tutakuwa naye, ni vizuri muonekane mmekuja vizuri, mmevaa vizuri, mpendeza, mmetaafari vizuri, mje hapa kidogo kuja kuswali pamoja siku ya Jumamosi biidhnillahi taala. Wallahu waliyyu tawfiq.
Ni Mufti wa Tanzania huyo, kama mlivyomsikia, ametangaza rasmi kuendelea kwa ibada ya Ramadhani kesho, ambapo Idi itakuwa siku ya Jumamosi.
Asante sana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kwa maneno mazuri. Naamini wale ambao bado hawajajiweka sawa kunako maandalizi ya sikukuu, basi kesho ni nafasi
Kutoka BAKWATA makao makuu jijini Dar es Salaam, ni mimi Saimu Gwao wa Saimu Gwao Online TV, ambapo Idi inatarajiwa kuwa siku ya Jumamosi.
inshallah.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.